Harakati kwanza.
Harakati zinaenda vizuri eh.
Umehesabiwa?
Kama kawaida sisi bwana, kuhesabiwa wananchi ndio shughuli yetu. Hili jambo la wananchi na wananchi ndio sisi. Sasa unafikiri watahesabiwa wanyama Simba sijui nani huyo? Wanahesabiwa wananchi na sisi tushahesabiwa. Tunamshukuru Mungu, hesabu zimeenda sawa sawa. Jambo lenyewe lilikuwa dogo tu.
Bwana, leo ndo tarehe 31. Ufunguzi hapa tunazungumzia kufungwa kwa dirisha hili la usajili. Tathmini kwanza ya haraka haraka ingizo la wachezaji na kutoka kwa wachezaji. Unatathmini nini na unaona nini?
Mi naona dirisha limeenda vizuri kwa sababu nikiangalia kwa timu yetu ya Yanga Afrika, tukipiga hesabu ya haraka haraka kwa watu walioingia kwa dirisha hili kubwa, unaona Aziz Ki tayari ule pale ndani mambo yanayoendelea. Yaani unaona dirisha limekuja na faida kwetu kwenye kuboresha kikosi chetu kuanzia ndani na kimataifa. Kwa hiyo sina wasiwasi na dirisha hili la usajili. Wengine nikiwatizama Singida naona dirisha hili limewasaidia kwenye kusogeza kikosi chao vizuri. Kwa hiyo wapo waliochezea dirisha na wapo waliofanya vizuri kwenye dirisha hili la usajili.
Waliochezea akina nani hao?
Ndugu zetu unaona kabisa dirisha la usajili, wengine mtu anasajiliwa hata mechi hajacheza tayari kashaonekana mbovu, mtu anaambiwa aondoke. Ujue kabisa hapo mtu huyo kachezea dirisha, yani alikuwa anachezea shilingi chooni. Alikuwa hajui nini maana usajili. Ina maana msimu unaisha hajui ana mapungufu sehemu gani, nani akakave nafasi, nani aingie, nani atoke. Huyo mtu ameamua kuchezea mwenyewe dirisha la usajili. Lakini kwetu sisi Yanga Afrika dirisha mimi naona kwetu limeenda vizuri tu, wala sina mashaka na watu walioingia na wala waliotolewa, wala sina majuto na aliyetoka hata mmoja, kwa sababu nikiangalia nafasi ambazo zipo waliotoka wasingeweza kupata nafasi kwa haraka, na wao wengine walikuwa wanahitaji nafasi za kucheza, kwao kuondoka kwao ilikuwa ni sawa, na hao ambao wameingia tulikuwa na uhitaji nao zaidi, kwa sababu position zile ambazo wao wanakuja kuingia kucheza, yani tuna uhitaji nao sana, haswa bwana Kambole, yani naye aje huku aje afanye balaa lake, kwa sababu balaa lishaanza kuonekana Avic Town. Nadhani akija kuingia hapa kwenye mechi watu wataelewa kwa nini naye kaingia kwenye usajili. Kwa hiyo dirisha tumelitumia vizuri.
Hapo hapo nataka umetaja klabu ya Singida, Singida Big Star. Bwana, Singida wanahusishwa kwenda kumsajili Josh Onyango, lakini Josh Onyango ana mkataba wa miaka 2 na klabu ya soka ya Simba. Unalizungumziaje hili?
Kwanza nikiangalia ile sakata lao jinsi linavyoenda, naona kabisa Onyango kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka. Kama hataondoka basi itakuwa ni kama wameamua kumfanyia fedhea, kwa sababu hawataki kumtumia. Na ukiangalia kiuhalisia kabisa Onyango sio kuwekwa benchi na Inonga wala sio kuwekwa benchi na huyo Mohamed Ouattara. Kiuhalisia yani uwezo anao mkubwa kuliko hao watu wawili. Kwa hiyo kumnyima nafasi yeye kucheza, yani ina maana akiondoka wao ndo watakuwa wamefeli Simba. Kwa hiyo Singida kwao watakuwa wamepata, sababu uwezo ukawa na double center ya Onyango na Wawa katika ligi yetu ukashindwa kusogea kwenye tatu bora. Yani hilo swala litakuwa la kawaida tu, tatu bora nne bora unaingia. Kwa hiyo Singida kama watampata Onyango itakuwa vema, kama wakimkosa akibaki Simba basi Onyango inabidi aende akapiganie namba na mabwana ambao yeye anawazidi. Sasa sijajua kwa nini yeye anakaa benchi, anawekwa benchi labda kwa ajili ya misifa ya yule bwana mkubwa, au anawekwa benchi sio kwa sababu ndio Ouattara beki mpya, lakini kiuhalisia yani katika pichi Onyango ana namba kuliko wale wote waliokuwa pale ndani. Yani kwangu mimi, lakini hiyo kwa maoni yangu mimi, Onyango ana namba kuliko wale wote kwa sababu kwanza Onyango juu yuko vizuri, miondoko yuko vizuri, man to man na mtu yuko vizuri. Kamzibia mashimo mengi sana msimu uliopita Inonga mpaka anaonekana beki bora. Lakini Onyango ndo alikuwa anafanya kazi nyingi za kibabeloni kuliko bwana Inonga. Lakini sasa ndo hivyo imetokea, Inonga alikuwa na sifa nyingi kuliko Onyango, imemweka Onyango benchi sifa. Kwa hiyo saa nyingine sifa huwa zinamwekaga mtu nje tu, kama unavyoona Mandonga anavyomzidi Shabani Kaoneka. Yani Mandonga mbovu, lakini sifa ndo zinamfanya Mandonga aonekane mtu. Kaoneka ambaye ni mzuri kwenye ngumi anaonekana mbovu kwa sababu yeye hana sifa. Kwa hiyo ndo kinachomtokea bwana Onyango yani, lakini kwenye swala la pitch kwenye kucheza Onyango yuko vizuri kuliko wale wote. Kwa akienda Singida yani mimi nitafurahi zaidi kwa sababu tutakuwa na uhakika yani wakicheza Simba double center zao mbili zile, sitakuwa tunafunga magoli kila siku kama tulivyowafunga kwenye ngao tu.
Bwana, nataka tuzungumze kidogo. Kamati ya ligi kuu ya bodi imetoa hukumu ya masaa 70, kamati ya masaa 72 imetoa hukumu. Nafahamu pia utakuwa umeshaiona na umepitia pitia. Unaizungumziaje labda hii hukumu ya kamati ya masaa 72 ya bodi ya ligi?
Hii kamati kwanza mimi nimepata masikitiko mengi sana kwa sababu Ina maana unaona anahukumiwa refari kwa kosa alilolifanya mchezaji. Yaani kwa mimi nilivyokuwa natizama ligi kuu ya Uingereza na kuifuatilia sana ligi kuu ya Uingereza, kipindi ambacho kulikuwa hakuna VAR, yani hakuna VAR kiwanjani, ina maana kulikuwa na matukio yanatokea ambayo watu wanakuja kufanya review ya kutizama marudio kwenye TV, alafu FA inatoa hukumu, na ndo kitu ambacho kinafanyika hapa Bongo. Lakini hukumu hizo ambazo zilikuwa zinafanyika ligi kuu ya Uingereza, kuna wakati ilikuwa mchezaji kafanya tukio kubwa, sawa, labda refa hajaona, katoa kadi ya njano, ina maana ikifika FA inatizama lile tukio, inafuta kadi ya njano, inampa adhabu labda ya mechi tatu kumfungia wewe mchezaji na faini na nini. Hivyo ndo unavyoona labda refa kaghafilika. Lakini kwetu unakuta yule aliyefanya tukio kiwanjani, yani maajabu ya Musa sana nayoona mimi Tanzania, aliyefanya kosa kiwanjani kama labda Mtenje Albani kafanya bonge la kosa, yani anayefungiwa ni refari ambaye hakuona labda lile tukio vizuri kwa ukaribu, yeye ndo anafungiwa kwa kutokuona, lakini yule ambaye alifanya lile kosa anaachwa aendelee kucheza mpira. Hayo ndio maajabu ambayo mimi niliyaona katika hukumu zao, na ni kwa sababu labda wamefanya vilabu vingine, vilabu pendwa vya Mheshimiwa Rais wetu wa mpira. Lakini kama wangekuwa wamefanywa na Yanga Afrika, ungeona wangefungiwa wachezaji, asingefungiwa refari. Imekuja dabi hapa Yanga ya Hisani, nimeona Inonga akamrukia guu Shua Boy, mshanielewa, guu la shingo lile la kumuumiza mtu, lakini refari kasamehewa kwa sababu ile refa ni anaeleweka, yani kwamba bwana huyu Ersasi ni mnyama na ndo timu pendwa ya Mheshimiwa Rais wa mpira. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna, yule Ersasi ikabidi asifungiwe na Inonga asifungiwe. Yani ndio unapoona kwamba mpira kinachoendelea kwenye mpira wetu ni kwamba walioko madarakani wana favor klabu yao, wana favor na marefari ambao wanaamini watawatumia kwenye kuwapa matokeo. Lakini wale marefari ambao wanajua kabisa hawa hawatusaidii chochote ndio hao wanafungiwa, kama yule refa alifungiwa Arusha, pamoja na kwamba alifanya madudu, lakini kwa sababu alishindwa kuwanyima Yanga matokeo mabovu. Sasa alitumwa kwa ajili ya matokeo mabovu, ndio kilichomkosi kwamba Yanga imeenda imepiga mpira mwingi, Yanga wanashinda. Kwa nini washinde? Ndio hicho kilichomhukumu mpaka akaja kufungiwa. Lakini kama tungefungwa ile game na Kosi, wala usingeona hata huyo refa kama angefungiwa, ungemuona tu anapewa good time kwamba bwana, ili onyo lako la kwanza na maisha yangeendelea. Ila yani sio kitu kibaya sisi kwetu, kwa sababu tunaamini tumetengeneza booster ambalo hata kama utaleta timu yako ngumu kwa kiasi gani kwenye ligi ya Bongo, hakuna timu itakaweza kutufunga. Kwa tutakachokifanya sisi, wewe lete maonevu, yani wamleta refa yoyote, hata wewe sasi wacheza hata na bunduki na mapanga mkononi, hata Simba leo wacheze na mapanga mkononi, sisi tutawafunga. Na refari hata tupe sisi nyekundu kwa faulu ya kawaida tu fresh, yani sisi tutaishi nao, lakini lazima tutakuwa tunawafunga, yani kila siku tutawafunga tu, hawana namna. Yani tuna booster kubwa sana, hauwezi kulionea kwa sababu ile booster hata ikicheza na watu saba una uwezo wa kumfunga mtu yote kwenye ligi yetu.
Bwana, nataka tumalize na kupiga story na hii hapa. Vilabu viwili vikubwa nchini Tanzania, hapa nitavizungumzia vilabu vya soka ya Simba na klabu cha soka ya Yanga Afrika, vimeonekana kuwa havithamini hali ya wachezaji wao. Hapa nitaizungumzia pale endapo mchezaji atakapoumia na mkataba wake kufikia ukingoni, basi wanaonekana kama kumwacha. Nitazungumzia kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Sasa hizi imekuwa gumzo sana Simba kumwacha Hassan Dilunga, kisa tu ni majeruhi, wameona muda wake umefika, wamemwacha. Lakini tunaona pia kwa klabu ya soka ya Yanga Afrika, naye pia Yacouba Songne hazungumzwi ile kivile, lakini bado yuko ndani ya klabu. Nyinyi kama mashabiki mnalionaje?
Kwanza ni kuwepo utofauti kati yetu sisi na Makolo. Hilo sisi wala hatufanyi. Sisi mchezaji akiwa injury atahudumiwa mpaka mwisho wake atakaposema bwana, mimi nimepona, niko fiti kwenda kwenye majukumu mengine. Tunamwambia sasa, hapa namba sasa hivi hauwezi kuipata, nenda tafuta timu ucheze. Sisi hatumuondoi mchezaji kiholela holela akaachwa kwa sababu majeruhi. Dilunga kweli kaachwa kiholela holela, yaani kwamba injury imemfanya hawezi kupata namba, lakini haieleweki kwamba anatibiwa au vipi, hawana statement nalo hawezi kumuona hata kwenye ndani ya Simba kwamba huyu Dilunga yupo na anaendelea hivi na hivi na hivi, taarifa zozote huwezi kuziona. Kwetu sisi kaumia Mapinduzi Balama Kipenseli, kakaa misimu miwili benchi, analipwa mshahara, anatibiwa na Yanga, posho zote anapata ambazo za mechi na nini zote anapata mpaka amepona amekamilika. Saizi kaachwa kaenda zake nanili Mtibwa Sugar na anacheza.
Unamuona kabisa Mapinduzi Balama ule pale uwanjani anacheza mechi zote mbili, kacheza zote zile za ligi mbili zilizoanza kacheza, kaondoka na maana akiwa mzima.